Oya ni aje ni aje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Ya nacheki Sewersydaa amedropia Mastar VK diss track inaitwa Sewage Overflow. Unajua ile story ya Kapitani, nimekuwa nikimake videos about it. Yeah, so Mastar VK alidiss Virusi Mbaya na Sewer kwa ile diss track inaitwa Kuja, na sasa Sewersydaa amereply. Nataka tu review hii diss track. Yeah, diss track yenyewe inaitwa Sewage Overflow. Unajua Mastar VK aliita Sewersydaa ati Sewer Sewage. Sasa Sewer anamshow ati sewage ina overflow na saa hii imelipukia kwake. Ya, na pia kuna line hii ingine alisema siwezi kustone hata kama ungekuwa cabro, ati pigwa hadi kwa pavement ukiwa na jeshi yako. Get it, cabro ni zile mawe za pavement. Ya, na kustone gwai pia. Ya, hiyo ni line noma. But hii line nimewahi cheki kwa vida fulani ya Cosign Black alifanyanga. Hebu tucheki hii vida.
Ati zimeshika ni kabro ako stoned. Ba 101. Naweza sema kitu kaa shughuli kwa gamawe. So wewe kabro. Unajua. Anasema kitu kama wanadai kunirusha mawe. But mi sikuwagi stoned kabro. Ama kabro. Unajua.
Yeah, anyway, hiyo line ni mbaya. Unajua Mastar VK alisema that kwa Wakadinali ati Sewersydaa ndiye ako chini. So Sewer anamshow ati ana make moves na yeye ndio the youngest kwa the crew. No need kujiprove na already Mastar VK anajua. Ya, kuna hii line ingine ya madharau ati hujui kuandika mziki na umeshinda ukitusikia. We ni mbaya manzi. Unajua Mastar VK ameadmit kusikiza Wakadinali. So Sewer anamshow hajajua kuandika music na ameishi kuwasikiza. Ya, na hii line nyingine ilibamba, alisema ati tunakuonea 18 tukiwa Molem juu unapenda kudunga masi through, ati una stink na mi niko stinking rich. Mastar VK alikuwa anapokea madondi. Ya, then kuna hii bar ingine alisema ati si hapo unafaa kuwa, lakini saa hii nimekuput. So put in work, wacha kurushia maviews. Get it, Putin ni prezo wa Russia na kurush ya kukimbia, kurushia maviews. Hiyo ni bar noma sana. Ya, na hii line nyingine ati umedelay sana kuhit, ambia producer aweke reverb. Hey man, hiyo nayo ni mbaya manze. Mastar VK atafunga career bana. Ya, na pia before nisahau, ni kama Shekina Karen alikula subliminal kwa hii ngoma. Kuna line Sewer alisema ati dem yako takataka hananga hata tako. Niko sure alikuwa anamaanisha Shekina Karen. Ya, hii diss track ni kali manze, iko na bars na niko sure kuna bars zenye nimemiss. Ya, cause nimeisikiza mara kama tatu hivi. Nikiendelea kuisikiza niko sure nitapata bars zingine. Ya, unajua nilicheki mafala wakisema ati hii diss track ya Sewer iko chini. Hii diss track inataka uisikize polepole na akili ya rap. Unajua Sewer ni rapper mdeep, sio rapper wa kuspit juujuu kama Mastar VK. Ya, Mastar VK ameoga mbaya bana. Kapitani hangetoboa kwa hii beef, but akona bahati kina Sewer na Virusi wako side yake. Ya, nilicheki Mastar VK akiambia Sewer ati hiyo diss iko chini, sijui hatoboi. Ya, hebu tucheki hii video.
Sasa hiyo ni diss gani? Hiyo ni diss gani eh?
Ya hapo hakuna diss.
Eh, kama utoboi utoboi.
Sewage tu.
Sewage. Cha ujinga. Wewe unaona nitukana kwani una akili wewe kijana mjinga eh? Hiyo ni diss aina gani eh? Nikupate uone eh.
Mastar VK tulia, umeoga kwa hii beef ama pia bars zinampita. Yeah, anyway, kina Shekina Karen na wakuu walidandia hii beef. Nilifanya review ya hizo diss zao, make sure umezipitia pia, walidandia career. Yeah, away from that, na cheki Virusi Mbaya amedrop an album inaitwa Matenjagwo. Yeah, hiyo vida inakam, nataka ni review hiyo album ndo naisikiza currently.
Na pia nita review EP ya Only More, nimekuwa nikisikiza pia. Ya, na hii beef ikiendelea bado Kapitani yako booked, ana perform Kitemeo, hata alikuwa kwa event ya Matata kwa Mass House, ilikuwa mbaya manze. Ya, hebu tucheki hii vida.
Alele mtoto.
Yeah, Kichele ndo inamata. Kitemeo bado iko kwa DSPs, I think. Yeah, Kitemeo ilikuwa doba ya Kapitani, Mastar VK akadandia clout after verse yake imetolewa, akacatch ma feelings. Yeah, nilicheki Kapitani akijam kwa hii doba kitambo hata before Mastar VK akuwe featured. Yeah, before I record, hebu tucheki hii vida ya Kapitani.
Tatwapiki temeo kwa hivyo kono upuzi na kelele tatwapide mwaleo fuck mambo ya gwethe na nyege ilikuwa inaisha kikombe ya black kaitisha black kaitisha madam imebakisha kufa kufa kimebakisha kufa kufa kimebakisha kufa.
Ikaitisha seme kufa Kuna msupa na Medina mi najua naitaka basi itisha ngweso the only stick. Utaget leo mi nina jabe niko best natokea tonta mboka juu niko na dead na nikape takupiga kitu we mtoto mtukutu katupapi bendi to sasa wajifanya bubu hizi game si tu play tukiwa bed misbehave bali ya roommate chali akona kutu than the rest kicha nairukia kicha nairukia nikiteka dadake rukia naitingisha ichina nishajua ni stingo gani Tanzania mapasa mi najua nikisunda wapi hawezi nyamaza
Tatwapiki temeo haipo kwa mambo ya kelele tatwapide mwaleo fuck mambo ya gwethe na nyege ilikuwa inaisha kikombe ya black kaitisha black kaitisha madam imebakisha kufa kufa kimebakisha kufa kufa kimebakisha kufa tatwapiki temeo kwa hivyo kono upuzi na kelele tatwapide mwaleo fuck mambo ya gwethe na nyege ilikuwa kikombe ya black kikaitisha black.
hizi na kelele latapide mwaleo fuck mambo ya ngwethe na tege ikaitisha
Unajua Mastar VK alichapa Kapitani, so Kapitani akatoa verse ya Mastar VK. Mastar VK akacatch ma feelings, akastrike doba venye aliona Kitemeo imeanza kupick. Kama haingekuwa na maviews, hange strike. But anyway, away from that, nacheki pia Jailo wa 34 Brick akona doba mpya inaitwa Milele. Ilinibamba cause iko na flow tofauti, si zile maflow za Jailo, but mistari ziko chini kama kawa. Jailo anafaa andikiwe bana. Yeah, otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.